Sasa kwa vile sina control hapa, nikikwambia next unakwenda slide inayofuata. Next. Jamani, mada hii katika forum zetu za uregulator kule Geneva, hakuna mada tata ambayo ina contribution nyingi kama namna ya utangazaji wakati wa migogoro na maafa. Inaweza ikamtoa mwandishi kwenye mstari na ikamvuta ikampeleka mahali pengine. Sasa nitaongelea utangulizi, viashiria vya awali, miongozo, alafu nitatoa maswali kadhaa yatakayolidi mjadala wetu. Next. Mwaka 2011 nafikiri wote tulipata hizi habari kwamba zaidi ya watu 800 walipoteza uhai katika machafuko ya uchaguzi nchini Nigeria. Bahati nzuri mwaka 2012 nilienda Nigeria. Nilikutana na wenzangu wa tume ya utangazaji ya huko, na katika mazungumzo yetu mimi nilikwenda kwa masuala ya analog, kutoka analog kwenda dijitali, lakini katika mazungumzo yetu walikiri kwamba media ilikuwa na stake ya kuongeza haya matatizo. Media ilikuwa na stake ya kuongeza haya matatizo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba utangazaji wakati wa migogoro, machafuko, kipindi cha uchaguzi, tusipokuwa makini tutatoka kwenye weledi na taaluma zetu, alafu tunaweza tukafanya mambo ambayo yanachochea migogoro. Lakini vile vile katika mwaka 2007 mwenzangu ameliongelea hili. Kule Kenya tunaona kulikuwa na watu zaidi ya 1000 walipoteza uhai na wengine 600 kupoteza makazi nchini. Kama tulikuwa tunafuatilia kwa makini, ilifika mahali wahariri walikaa wakasema no, ripoti tunayotoa inatupeleka mahali pabaya. Nafikiri ilikuwa baadhi ya vyombo vile vikubwa pale Kenya wakasema we are the one to reverse this situation, na walikaa wakabadilisha mtazamo wa namna ya kuripoti mambo haya. Kwa hiyo kipindi cha uchaguzi, ndugu zangu, kama naibu waziri mkuu alivyosema, kunakuwa na makundi, kunakuwa na tension, kila mtu anataka apambane ashinde kile anachotaka. Kwa hiyo kunakuwa na vuta ni kuvute. Sisi kama waandishi, sisi kama watangazaji, tusipofuata maadili yetu, tunaweza tukavutwa upande ambao hatukutegemea. Lakini ni vile vile we have to be very careful. Tunaripoti nini? Ndio maana nasema kwenye regulatory forum zetu kumekuwa na contribution nyingi sana kwa ajili ya kuripoti masuala haya. Tunaripoti nini? Mfano mzuri, wakati wa COVID, nafikiri kulikuwa na wakati tulikuwa tunatoa statistics za vifo. Lakini ilifika mahali tukajiuliza, je, hizi statistics zinaongeza tija ama zinaendelea kuleta hofu? Next. Ndiyo maana gatekeeping ni muhimu sana. Yule mhariri, naibu waziri mkuu alizungumza kitu kizuri sana. Sometimes wewe ndio mhariri, wewe ndio mtangazaji, wewe ndio mwandishi professionally. Anapowekwa chief editor ina maana yake. Kwa hiyo gatekeeping, nini kitoke, kina athari gani, ni very important kwetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa online tupo. Online tupo. Nazungumza online kwa sababu sometimes huko sisi ni kila kitu. Kwa hiyo hapa check and balance ni muhimu sana katika uandishi. Wajibu wa vyombo vya habari vimeelezwa sana kwamba tuhakikishe uwazi kwenye mchakato wa kisiasa, tutoe majukwaa kwa wagombea na wapiga kura kujadili mada muhimu Na tuzingatie taarifa zinazoendeleza amani, mshikamano na wa kijamii. Ndio maana nasema ni rahisi sana kutoka kwenye mstari. Habari inaweza kuwa ya kweli kabisa, lakini ina tija gani ninapoitoa kwenye public wakati wa kipindi hiki ambacho watu wako kwenye makundi tofauti wakijielekeza katika kuchukua ushindi kwenye majimbo yao. Next. Kwa hiyo kama alivyosema naibu waziri mkuu, tunakuwa na migawanyiko, tunakuwa na mivutano ya kijamii na tunakuwa na upotoshaji wa hali ya juu. Ni muhimu kuepuka kusambaza taarifa za uongo, huna uhakika unasambaza, kuchochea migogoro au kutoa majukwaa kwa wale wanaochochea migogoro au vurugu. Bila kujua, unasema nataka nikufanyie interview, lakini unajua huyu mtu ni shida, lakini wewe unasema nataka nikufanyie interview uongelee swala hili, lakini vile vile unajua hii shida itakayotokea pale. Gatekeeping. Ndio maana tunasema ni muhimu sisi kujua ni nini tunachofanya, hata kama ni cha kweli, tukikipeleka kwenye public, je, kitakuwa na tija au ndio kitaleta mfarakano katika jamii? Kuripoti migogoro na vurugu za kisiasa ni kazi yenye changamoto kwa vyombo vya habari. Huu ni ukweli usiopingika. Kadri vurugu za uchaguzi zinavyozidi, vyombo vya habari vinaweza vikajikuta vikichangia kwa kukuza migogoro, kuchochea upendeleo wa kisiasa au mivutano wakati wa chaguzi zenye mvutano. Hatujasalimika. Sasa hapa niko na wanataaluma. Vyombo vya usalama ni taaluma, waandishi wa habari ni taaluma. We have to act professionally. Na kama tunataka kuact professionally, next. Next. Lazima tuwe tunaanza kuangalia viashirio vya migogoro kipindi cha uchaguzi. Lazima tuwe na hiyo in mind. Je, hapa tunavyokwenda ni sawa sawa? Vitisho, manyanyaso na vurugu dhidi ya makundi. Tunaweza tukaangalia haya makundi yanavyofarakana. Kuwalenga wagombea, wapiga kura au vyama vya siasa kwa vitisho, hofu na maneno ya chuki. Kushambulia mchakato wa upigaji kura, vituo vya kupigia kura, viongozi na maamuzi. Mgongano kwenye mikutano ya kampeni, iwe kati ya wafuasi wa vyama au wagombea tofauti, wafuasi na vyombo vya usalama, au wakati wagombea wenyewe wanapolengwa. Hizi ni indicators zinazokufanya wewe mwandishi uone kwamba hapa sasa tunaingia kwenye mgogoro. My report should be very very careful. Kwa hiyo hivi indicators lazima tuwe tunaziangalia kwenye jamii. Kuna maonyo saa nyingine yatakuwa yanatolewa na vyombo vya usalama. Hii ni dalili kwamba tunaingia kwenye mgogoro. Kuna vurugu za ushindi ambapo chama kinachoshinda na wafuasi wake wanaonyesha ubabe dhidi ya chama kilichoshindwa na wafuasi wake. Hizi ni dalili, indicators ambazo tunatakiwa tuziangalie. Next. Siku ya Sabasaba nilitulia nikawa naangalia TV na navigate Kenya. If all tulikuwa keen kujua yale matangazo ya moja kwa moja yana impact gani, nafikiri hii nitaileta kwenye mjadala. Kama ulinavigate, kulikuwa na vituo karibuni vitano mainstream vilikuwa vinatangaza zile vurugu, na kulikuwa na online zilikuwa zinatangaza zile vurugu. Sasa hapa kuna kitu cha kujifunza wote, na nitaomba tutaelekea kwenye mjadala wa je, kuna tija katika kutangaza vurugu live broadcasting? Nafikiri ni mjadala mzuri, inabidi tuuweke vizuri. Lakini ninachotaka kusema, hayo mambo niliyoorodhesha hapo sita, yale yalikuwa ni viashiria tosha Vya kuwapeleka Wakenya katika vurugu wakati wa uchaguzi. Sasa ni washirikishe katika miongozo ambayo inaweza kutusaidia. Next. Tumeondoka na vurugu na indicators, viashiria. Tuko sasa kwenye vurugu. Kama tutataka tuendelee kuwa kama taifa moja, kitu kimoja, tukemee vurugu kupitia vyombo vyetu vya utangazaji. Maneno ni muhimu. Viongozi hata wananchi wa kawaida wanaweza kuzuia umwagaji damu kwa kulaani tabia za kikatili na hotuba za chuki. Nilipokuwa naangalia live maandamano yale, kuna studio watu walikuwa wanajadili kwamba hiki tunachofanya Wakenya, is it proper? Kulikuwa na dialogue inaendelea kule ambayo inaona kabisa kwamba hiki kinachofanyika sio kizuri, tunadidimiza taifa letu. Lakini maandamano yanaendelea, vurugu zinaendelea, they were late. Kwa hiyo tungekuwa na 4C ya kwamba tunapoingia kwenye vurugu, vyombo vyetu vyote vikemee zile vurugu. Tangaza kauli za watu wenye ushawishi wanaothubutu kulaani kwa nguvu lugha ya chuki na vitendo vya kikatili. Sambaza na rudia kulaani kwa nguvu aina zote za vurugu dhidi ya raia na mali. Next. Rejesha utu kwa Watanzania. Naibu Waziri Mkuu alinifilisi hii presentation, alizungumzia, alitembea katika haya maneno. Baadhi ya Watanzania wana mitazamo potofu kuhusu wapinzani wao wa kisiasa au mchakato ya uchaguzi. Kadri wanavyopata taarifa nyingi za habari, ndivyo mitazamo yao inavyozidi kupotoshwa. Kuwakumbusha kuhusu takwimu halisi na maoni ya wapiga kura wa kawaida kunaweza kuwasaidia kusahihisha upotoshaji huu. Next. Jamani, online hasa tukatae vichwa vya habari vya kichochezi. Mpaka leo YouTube unaweza kukuta kichwa cha habari kinazungumza hiki, kilichoandikwa ndani ni kingine. Tukatae lugha na vichwa vya habari vya kuchochea. Je, hitaji la umma kusikia hotuba za uchochezi kunazidi hatari ya usambazaji wa maudhui yenye madhara? Usikuze, usitumie lugha ya kudhalilisha inayochochea watu kutenda vitendo vya kikatili. Sio lazima kuripoti kila kitu. Gatekeeping. Fikia mahali unajiuliza, hivi hiki ninachoripoti, naongelea tuko kwenye machafuko sasa. Kila mahali ninachoripoti hivi kinaleta tija? Lugha ya uchochezi inaweza kuwa habari, lakini usirudie maneno hayo kwenye kichwa cha habari. Tafuta kauli za kulaani vurugu kutoka upande huo. Jingine, uvumi. Kipindi cha uchaguzi huwa kuna uvumi mwingi sana. Jihadhari na uvumi. Uvumi sio kitu kizuri. Chombo cha habari kinaaminika sana. Chombo cha utangazaji kinaaminika sana. Jihadhari na uvumi. Next. Next. Hapa sasa matangazo ya moja kwa moja. Kama tunakumbuka mwaka 1996 kwenye ajali ile ya meli Ziwa Victoria. Jamani, tunaikumbuka wote? Ya. Kama sikosei ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 96. Sijui kama nimepatia. Niko sahihi eh? Nimeikariri. Naikumbuka sana kwa sababu kulikuwa na rafiki yangu ambaye tumetoka tu kuagana, tumepigiana simu, alipanda ile meli. Sasa kama wote mnakumbuka, reporters wa wakati ule wali act professionally. Naishukuru sana, nafikiri Radio Free Africa, ndio maana tunapigia umuhimu sana wa local radio, Ilikuwa nafikiri ina mwaka mmoja tangu ianzishwe, na ndiyo tuko kwenye multipartyism. Lakini reporting ya lile janga lilifocus kwenye mobilization ya resources kwenda kuwaokoa wale. Hakukuwa na siasa, hakukuwa na mtu wa kuulizwa hivi, unafikiri serikali iliyoko madarakani ilikuwa makini kwa ajili ya hii meli? Hakukuwa na maswali kama hayo. Mobilization ya resources, Radio Free Africa ili mobilize ile mitumbu iliyokuwa karibu kuelekea katika eneo la janga. Hicho ndicho kinachotakiwa wakati wa maafa. Ukidivert tu kidogo, je, hii unafikiri sababu yake ni nini? We unafikiri hapa ni sawa, haya maswali ni mazuri, lakini yatakupeleka wapi? Yanaweza kukupeleka kusababisha disaster. Kwa hiyo ndio maana kwamba tukitembea kwenye hii mistari professionalism, janga limetokea, tuna focus pale kwenye kile kitu badala ya kuingia siasa. Ukishaingia siasa tayari escalation ya problem itaanza. Himiza watu wajizuie na wawe watulivu, kuwa bila upendeleo, usionyeshe picha zinazochochea vurugu. Kama ni lazima, simamisha matangazo ya moja kwa moja kama ni lazima. Ukishaona tu kwamba hapa kuna issue itakayoleta matatizo ya umoja wetu, simamisha hayo matangazo. Kwa hiyo gatekeeping, na ninawaomba kuanzia juzi to earmark watu wanaofanya coverage ya mambo ya uchaguzi. Usije ukamwona tu mtu ana heng heng kwenye corridor, kuna issue kula, nenda. Kuanzia sasa tunaohudhuria vikao hivi tuhakikishe kwamba wale watu watakaoendesha coverage za uchaguzi, ikiwa kama tunataka tuwe kitu kimoja, media zetu zisihusike katika kuongeza uchochezi au kusambaza maasi kama tulivyoona Nigeria au Kenya. Kuanzia sasa tu earmark watu ambao wanafanya hii coverage. Nimewaambia sisi kwenye mikutano yetu ya regulator tuna contribution nyingi sana kwenye hili mada au makala haya, kwa sababu kuna it's very tricky, very sensitive na imesababisha maafa sana if it's not handled carefully. Wakati wa hali hiyo, vyombo vya habari vinapaswa kuwasilisha ukweli wa yaliyotokea bila kulaumu mifumo ya serikali pasipo sababu za msingi. Vyombo vya habari vinapaswa kuzingatia ukweli na uhalisia kwa usawa bila upendeleo katika utoaji wa taarifa. Wanahabari wanapaswa kutambua athari ya namna wanavyopangilia na kuwasilisha habari katika jamii. Kuripoti maafa, nafikiri wote tunajua maafa ni nini, ni kama lile nilivyosema Ziwa Victoria. Kutochapisha maudhui yaliyokatazwa, mfano picha za wahanga wa ajali. Kuripoti taarifa za majanga na migogoro kwa mhemko. Kutoa taarifa zisizothibitishwa, lakini vile vile kupinga habari potofu za uvumi. Kutoa taarifa za maafa kwa wakati na mwendelezo. Tusome na kuelewa mkakati wa taifa wa usimamizi wa maafa wa mwaka 2022 na mpaka 27 na kuwajibisha wadau wa uokoaji. Sijui tuseme kuwajibisha, lakini vile vyombo vinavyotumika kuokoa tuvihamasishe viende kule kufanya kazi ya kuokoa. Zingatia usahihi na uwiano wa habari. Haya yameongelewa sana, sitayarudia. Toa muktadha wa maafa, linda haki za raia. Nimalizie kwa kusema vyombo vya habari ni kama upanga wenye makali kuwili, vinaweza kusambaza ujumbe wa chuki au upotoshaji unaolenga kuathiri hisia za umma. Mwisho wa wasilisho.